Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Moja kwa moja tuko naye mmoja kati ya wajumbe walioweza kufanikisha jambo hili wa taasisi ya Riziki Lulida Foundation, naye ni Al-Akhi Rahim Ibrahim Ilyas. Al-Akhi Rahim Ibrahim, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwema kabisa.
Alhamdulillah.
Mkono wa tahni au hapa. Hongereni sana, hongereni sana na Allah awabariki.
Naam. Asante sana.
Hakika mmefanikisha jambo kubwa mno.
Alhamdulillah.
Mmefanikisha jambo kubwa mno.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Haikuwa rahisi hata kidogo kuweza kulifanikisha jambo kama hili kubwa lililokusanya watu wengi mno, ambao kila mtu ameweza kushangaa kwa wingi ambao umeweza kujitokeza. Hebu tuambie ni namna gani mliweza kujipanga kuweza kulifanikisha hili hasa katika mwaka huu ambao ni awamu ya pili?
Kiukweli ni kamati, na kamati yetu haikuwa na watu wengi, ilikuwa tuko watu kama watano sita, lakini kikubwa ushirikiano.
Ndio.
Nadhani ulikuwa unaona mimi ninavyoshirikiana na Ismail, unaona ulivyoona tunashirikiana kina Ismail.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani ule ushirikiano wetu ndio umefanya hili. Wallahi siwezi kuambia, wiki nzima nilikuwa Dar es Salaam na Mheshimiwa Riziki Lulida ofisini Upanga na Ismaili, lakini hatukulala wiki nzima. Nilichukuliwa hoteli, niko hoteli nalala. Lakini hoteli nikiwa narudi saa 7. Baadaye tunakaa vikao na kina Ismaili ndugu yangu, tumeenda mbio sana na Ismaili ndugu yangu, Allah amlipe.
Amin.
Unaona tumefanya jitihada kubwa sana na ndugu yangu Ismaili.
Ndio.
Na unajua yeye pia ni mwajiriwa wa Azam, lakini amechukua likizo kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linafanyika.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tumeingia hapa wiki nzima hatukulala, tumezunguka misikiti yote, tumepita kona zote, tumefanya jitihada zote. Wallahi huwezi kuamini, hapa tulipo hatujawahi kulala. Tunarudi saa 8, saa 9 tunafanya kazi. Unaona? Lakini ni mradi kwa sababu jambo tunalolifanya ni la Allah ili tuweze kulifanikisha, na alhamdulillah tumelifanikisha.
Alhamdulillah.
Na mimi nafurahi na mbili.
Ndio.
Kwanza, furaha ya kwanza ni hii kulifanikisha hili jambo, lakini furaha ya pili kuona mkoa ninaotoka wa Tanga kwa mara nyingine tena timu imechukua ushindi ule.
Ndio. Alhamdulillah.
Kwa hiyo hili limenifurahisha, na tutafanya kitu kwa sababu uzuri wa taasisi yetu tunakwenda kuwakabidhi kila mtu zawadi kule kule kwao.
Allahu Akbar. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuja Tanga, tutakwenda kuwakabidhi watu zawadi.
Allahu Akbar. Wito wako kwa wale ambao wanakushuhudia na watu mbalimbali wa khairati kuweza na ama kuweza kuliunga mkono jambo hili ili liweze kuwa kubwa kabisa. Ninaamini ya kwamba mikoa takriban yote ina watu kama hawa. Watu ni wahitaji wa kuweza kuwafikia jambo kama hili na kuweza kufanywa ukubwa zaidi ya hapa lilipoweza kufikia. Tunatamani siku liwe liko katika uwanja mkubwa, uwanja wa wazi ambao litaweza kukusanya watu mbalimbali, bali liwe ni la kimataifa zaidi, kutoka ndani ya Tanzania liweze kukusanya na watu katika nje ya Tanzania. Wito wako kwa watu wa kheri na wale ambao wameweza kufuatilia.
Kwa watu wa kheri, wito wangu, wanapoona mambo kama haya, sisi wanatuona kina Ismaili, Birulida yupo, Birulida amefanya kazi nyingi sana, unaona, na ana harakati nyingi, unaona, ambazo anaziendeleza kwa walemavu.
Ndio.
Kwa hiyo kitu muhimu watu wajitokeze waweze kutusupport.
Sahihi.
Watusupport liweze kwenda vizuri jambo kama hili. Mimi nawashukuru kwanza Waislamu wote.
Mashaallah. Mashaallah.
Hapa kuna watu wametoka Tanga wamejigharamia wenyewe, mfano kina Aisha Dhikiri.
Mashallah.
Watu wamekuja kutoka Tanga wamejigharamia usafiri wao, wamejigharamia nani. Hii ni kuonesha imani. Machezo yalikuwa anataka kunitoka, kwa hiyo watu wametumia gharama zao wamefika hapa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo hii ni furaha kwetu.
Mashaallah. Mashaallah. Shukran sana.
Afwan, afwan.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.